Kitu yani nakuwa kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we?
Wakati Wewe ni wangu.
Akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kupa.
Hauamini. Lakini imewezekana.
Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu na, yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi.
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zenu.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni kwanza.
Mwacheni jamani.
Niacheni. Hilo ndo neno langu moja.
Mwacheni. Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.
Bwana mpenzi mtazamaji, tumefika na tunakaribishwa kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Na huyo ndo bibi mzaa Chema.
Cha kusema sina kwa sababu haya yote ni mapenzi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sijui niseme nini. Sina, nimeongea sana vya kutosha.
Sawa sawa.
Naona kila mtu ana mapenzi na Olie. Watu wengi wanauliza Olie ni nini? Olie ni amani.
Sawa sawa.
Na siku zote amani ya Mwenyezi Mungu huwezi kuisukuma ukaipoteza. Baada ya kusema hayo machache, karibuni sana.
Aya bwana, hayo ni maneno machache na hapa tunapokewa na huu ndo mzigo wetu.
Bana mama, tumepokewa na bahati nzuri aliyopokea ndo mke wa Olie.
Ndo mke wake.
Sasa wewe unasubiri nini wakati Olie tayari kazaliwa juzi na kashapata mke?
Yeah.
Bibi bwana alisema cha kusema hana ila cha kutamka kilikuwepo.
Sikia, we ni mtu wa kuonjaonja. Na mtu anayeonja jikoni siku zote hushiba.
Okay, sawa sawa.
Muda wa kula yeye anamwambia nyinyi acheni kwanza nipumzike.
Yaani tunaonja na kuonja mpaka tunashiba.
Na mnashiba.
Ndio raha ya kuwa muonjaji.
Ya kuonja, raha ya kuwa muonjaji.
Sasa mimi naonja taifa zima, muonjaji wa taifa.
Wewe sio muonjaji, mshibaji wa taifa.
Sasa mbona simuoni? Na wakati alisema nikifika tu hapa karibu na Kisina Restaurant Goba nitamuona, ashafika ta. Ndio huyu au ndio mavazi ya mjini kufanana? Huyu bana sio yeye bana. Kute tu mambo ya kimjini, mavazi ya mjini kufanana basi. Maana Mtume Mamadi ndio yeye au salamu tukatoa kwa sababu ya kuomba lift.
Hai.
Hebu ngoja kwa ai, kama ndio yeye atanijibu, kama sio yeye.
Kumbe ndo wewe, itoke kwa mbele hapo, ipaki mbele ndo mie.
Hapana we, salamu imenitoka kwa bahati mbaya hiyo, sijakusudia.
Bahati mbaya wapi ndo wewe bwana?
Sasa mbona unanilazimisha? Nimekwambia sio mie.